Mambo mazuri, niko sawa sawa, niko vizuri kabisa.
Uko sawa sawa? Usiku wa deni huu hapa unakaribia karibia.
Unajua sie siku zote kwa Mkapa tuna jambo letu na kila anayokuja atatulipa tu. Sasa tunachotaka sasa hivi tulipwe kingi kuliko sie tukalipwe kidogo kule. Kwa hiyo tuna jambo letu wana Simba, kama mnavyoona kuelekea wiki hii siku zishaisha, siku zimebakia tatu tu. Kwa hiyo jambo liwe jambo. Siku tunazisubiria kwa hamu kubwa. Naona kuna wengi wanaona gere juu ya siku hii. Kuna wengine ndio maana wanakwambia sijui oh, sijui upinde, sijui nini. Hii yote ya kukosa ulofa. Ukiwalofa mwenzako akiwa anapika chakula kizuri, we na dagaa lako lazima usimange.
Rangi zinafanana kweli zile.
Huu nasema ni ulofa, na sisi tushazoea hizi propaganda. Walianza mbali kusema Robertinho hafai, Robertinho, lakini sisi tukagundua hawa wanamuogopa Robertinho. Wakakaa wanakwambia Shomari Kapombe kachoka, Mohamed Hussein kachoka. Hebu muangalie Al Ahly tokea wakati huo, unamuona fullback ya kulia anacheza Mohamed Hani, lakini kushoto huku Ali Malu wapo siku zote, lakini ukija winga moja unamkuta Amri El Soyela, lakini winga nyingine ya kushoto huku unamkuta Hussein Al-Shaati. Tokea enzi hizo mbona hawasemi amechoka?
Mohamed El Shenawy golini bado yupo.
Na Mohamed Al-Shanawi golini bado yupo, kipa mkongwe wa muda mrefu kabisa.
Kimataifa na
Hawasemi kachoka. Kwa hiyo ina maana sisi tumezoea hizo propaganda. Kuna baadhi unaona wengine wanajifanya wachambuzi wakati ile kariba ya kuwa mchambuzi ana. Unamuona anaongea vitu vya sio wengine tunawajua. Si umemuona juzi kati anaongea Baba Levo, anaongea vitu vya kijinga kabisa. Sisi tunamjua alitoka huko kwao Mbwinde, amekuja hapa na chama chake cha EST, ndo Mbwinde huko. Katoka kaja hapa anaingia kwenye mpira. Kwa kuwa bibi na bwana na uchawa ndo vile anaingizwa sehemu ambayo hatakiwi kuwepo. Kwa hiyo havijui hata kwenye mpira, hana hata miaka 5. Na ukimwambia piga danadana leo hana anachoweza kupiga. Kwa hiyo na mpira wenyewe sheria tu umwambie hii kona au offside hajui. Sasa una maana watu kama hao tunajua wako wengi sana, lakini Simba tumekaa tumejipanga, tutahakikisha kwamba tunafanya makubwa na tunaleta makubwa ambayo haya mnayoyaona haya hayajawahi kuletwa kwenye nchi ya Tanzania, lakini tumethaminiwa na vile tulivyotoka. Ujue tumetoka mbali sana. Tokea tunapigwa 5-5 watu 5-5. Sasa hivi tunaenda ugenini, mtu kutupiga 5 hawezi, anaomba yepo, anaomba mpira uishe. Sasa Simba tumetoka kwenye sehemu ngumu. Kwa hiyo ili na wewe ondoa hiyo nani ukiroho chako cha korosho, ili ufanikiwe lazima uwaso kama hivyo.
Jiachie ufungwe 5-5.
Uende ukakong'otwe, hizo changamoto zikishaisha sasa ndo unaanza kujipanga. Hata hii leo wanayomcheka sijui Azam akipigwa dakika 2 Gedu wamemgegedua, akienda akishiriki Gedu ipo siku na yeye atakuwa mfalme, na
Ataanza kuwagegedua yeye.
ninakuhakikishia anaweza yule na sisi, kwa kuwa hatuna ubishi na tunaupenda mpira, tunaweza tukawa ndo wakilishia nchi, alafu hawangogwe wakawa wanacheza shirikisho.
Umesema?
Wale na sisi kwa kuwa wavumilivu na wanasoma kile kinachotokea, na hakika tunaweza miaka mingine miwili mbele au mitatu na wale ndo tukawakilisha klabu bingwa, alafu wale wengine Ngogwe wakacheza shirikisho.
Asa Ngogwe si ndo wanakuwa mabingwa, uwezo kwa mabingwa si wanao. Wanashindwaje kwenda kombe la shirikisho?
Watautoa wapi? Watautoa wapi? Kwani wewe si unaona sasa hivi walipo kuna watu watano, watu watano kwenye benchi lao la ufundi na ndani.
Mechi nne tu.
Krismasi hatuko nao, maskini ya Mungu, toba ilahi.
Rudia.
Kuna watu watano Krismasi hatutakuwa nao.
Yaani taarifa kwa umma.
Nawaambia, na hata watu wa Yanga pia wanajua hawapo. Yaani ukikaa ukimzungumzia Gift Fred inna lillahi, lakini ukimwangalia kijana wetu aliyotoka nyumbani kwa kishindo, wakampokea kule wakasema atafanya makubwa, wataenda kwa ajili ya pasi, nayo sidhani nungu nungu.
Nani? Yupi? Baba Jeni bye bye.
Lakini ukimwangalia Azizi Konkoni usiseme, bingwa wa viuno Skudu Makudubela walimsajili kwa ajili ya udambwi yule baba, lakini pia na kocha wao waliomsajili kwa mbwembwe na kumpa majina mengi Kipalangoto, hatutakuwa nayo mwezi wa 12.
Naye Baba Jeni bye bye akacheza mapiano.
Na kwambieni nani anaitwa?
Gamondi. Master Gamondi.
Si ndio Kipalangoto?
Anaitwa Miguel Angel Gamondi.
Sasa hiyo sio Gamondi kwetu sisi Kizalamu Kipalangoto. Kwetu sisi Kipalangoto.
Ndio maana Gamondi.
Kwa hiyo huyo Kipalangoto hatutakuwa naye kwa sababu si tayari mshamuona. Mechi za mwanzo alizofanya Walimsaidia, lakini hizi nyingine wamemwachia mwenyewe, nanga inapaa yaka yaka. Kila wakati unawaona watu wanashika ashua. Sasa hii hawawezi kuishi hivyo. Kwa hiyo nakwambia tu mwezi wa 12 hatutakuwa nao. Kwa hiyo Simba sisi tunajua kwamba tunakwenda sisi, timu pekee inayoweza kuwakilisha nchi vizuri ni Simba. Timu pekee inayoweza kuwakilisha nchi hii vizuri na kuleta makubwa na kuleta haya makubwa ni Simba.
Watu msimu uliopita walienda mpaka mwisho wa mashindano.
Hayo waloenda mwisho wa mashindano, hata Simba alienda, hata Simba alienda.
Kombe la shirikisho.
Kwa hiyo ina maana kama na Simba alienda, alitakiwa achukue kabisa ili tumuone.
Kwa sio maajabu.
Alafu kule sisi tusipopataka kwenye ruza, ruza sie ya nini? Sisi tulifika kule tukaona wanatuchimba chimba, oh ruza ruza, tukaenda kutoka kwa penati, tukasema huku hapafai.
Mkachana nao.
Kwa nini maneno yalikuwa mengi?
Lakini wanasema mlichoma moto mkapewa adhabu.
Unajua kwenye mpira ndio maana nakwambia hawa wengine wanaokuwa wanasema tumecheza na Mwarabu, umecheza na Mwarabu gani? Unaweza ukawa unacheza na Msomali wa Magoroto ukasema Mwarabu. Ile sasa hivi unayoona kila mtu ngebe kundi gumu, kundi gumu, kapanga Mzalamu na pasi milioni. Sasa kule wanamtaka Zalani au kule watampata hasa Sijibuti? Wampate wapi mtu aje kumaliza mechi zake hapa hapa kama hana uwanja na nauli? Yaani yeye kaja hapo hapo Chamazi ndio kiwe kiwanja chake, nyumba ya kuishi hapo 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 pale kwenye hatua ile. Sasa hivi hakuna. Ukicheza na mtu pale anakupeleka kwake, kasio kwake anakupeleka ughaibuni.
Pale mkana mibaba.
Hayo ndo mashindano, ndo maana unawaona sasa wanalukaluka. Huku pagumu, tuongeze dua, tufanyaje?
Kwani wanaogopa?
Wewe hujaona? Sisi wakati tunashiriki tuliwaambia.
Si wamesema ndio malengo yao.
Wakati sisi tunashiriki tuliwaambia Ngedere sio kwamba haitaki chai, pa kuipata birika, sukari, kijiko atapata wapi, kikombe wapi? Ndio maana anakula mahindi mabichi. Sasa kashaingia Ngedere, tumuone hiyo chai ataipata.
Anaweza kuinywa
Nakwambia mimi nimekaa pale, mnite mbwa yule anapigwa knockout hapa hapa, robo finali haigusi, kwa uwezo wa wachezaji wao. Wachezaji wao ni wa kawaida sana sana, hakuna mchezaji anayotisha.
mule.
Wana tu baadhi ya watu wachambuzi wana namna gani, wakipewa hariri basi wanakuja, huyu sijui hatari zaidi ya huyu hatari. Chama alifanya vitu vitatu tu, wale wale wachambuzi wakageuka, huyu Chama sayari ya mbinguni. Hao hao wachambuzi. Mimi sina kwambia hao hao wachambuzi.
Yaani anawabadilisha dakika
Kwa hiyo wewe unavyoona yale yaliyotokea kule Mbeya kule, unajua Mbeya wamewaangalia, unajua chili kumpevu unaweza kumtega kwa makapi, lakini akiwa anayaona hali, wale jamaa wakasema hapana, huyu makapi atayaona.
kwa mchele.
Basi wakamtega na chenga. Chenga mchele uharibu kwa dude gani? Uliharibu mchele wako usile mwenyewe. Wakaweka chenga, basi akanasa, wakamfunika na ungo, shughuli imekwisha.
Wale
Kwa hiyo sasa hivi tunakwambia kwenye ligi wanapokwendea kila wakati nani, alafu tumepanga sisi sasa, sio hao wapinzani wetu. Inabidi mtu uwe na mpinzani wako anayokufuatia, si anayotufuatia Azam.
anekukaribia.
Ndio tunatakiwa sasa tubadilishane mawazo. We Simba unaendaje? Aniombee dua baya nishuke, aende yeye. Yeye yule watatu mwenzake wanne, wanne anamuombea dua baya ashuke wanne, na usipoangalia hapa sasa hivi anaweza kufika hata nafasi ya 6.
Mzaramo, kwenye mpira wa miguu kuna watu wengi, lakini sehemu kubwa ya watu ambao wana hamasa kipindi wapo yupo kwenu, amehamia kwa nyuma mwiko, bado anaendelea kuwa na hamasa. Haji Manara ametangaza kwamba hivi karibuni anaachana na futiboli. Maoni yako ni yapi?
Unajua kumbahenga kutupa taulo lazima atupe, maana kule hawamtaki na huku kurudi haiwezekani, anatakiwa akatafute kitu kingine.
Kwani hawamtaki? Kwani hawamtaki?
Kule alipoenda kwa kishindo. Sasa kama mtu anakwenda anapewa 50,000 anaondoka, jazo ya kupewa milioni 5 6, shughuli hamna, ishambatana na mvua, wali uliwe wima tena, atang'ang'ania nini? Kuku kurudi hawezi, atafanya nini? Mpira ndio huu, na sehemu ambayo
Sema kinachomtoa kwenye mpira kule hawamtaki.
kwa kumshauri tu kajijengea maadui yeye mwenyewe. Kajijengea maadui kule kule, kajijengea maadui huku, basi akajaribu Azam alafu awe mwema, labda anaweza kuwa kule. Lakini na kule nayo kama kajitengenezea uadui wakati ule wa Faisali, basi na kule kashaona nanga inapaa, ngoma mbate mbate. Kwa hiyo inachoamua atupe taulo. Katupa taulo bwana, tumebakia na kina Jemedali, kina naniu, tuko nao kina mzee wa Jambia wanatamba tu. Kataka kushindana na watu, shughuli imemshinda. Kwa hiyo sisi tunamwambia tu arudi kwao akalime vitunguu, basi atuachie wenye mjini yetu.
Hamuoni kama mpira utakuwa umepoteza mtu?
Ushauri wake sasa kwake.
Ushauri ampe nani?
Wewe umpe ushauri.
Kila mchuma janga ula na la kwao, ataenda kuwakusanya wa kwao, atakula nao. Basi sisi tunaowaambia tunachojua sisi, kashatupa taulo. Ngoma ikilia sana siku zote hupasuka.
Huoni kwamba kuna kitu kwenye hamasa tutakuwa tumepungukiwa?
Anacheza namba ngapi? Hamasa, kila mtu ana hamasa.
Yule
Ukija kwa Ahmed Ally si unaona hamasa? Ukija kwa kila mtu sasa hivi hadi Mama Boko ana hamasa.
Ai!
Wewe si unamuona Mama Boko
Kwa Mama Boko huwezi kumweka pamoja?
hata Mama Boko ana hamasa, hamasa ya mpira yoyote. Bongo Zozo ana hamasa. Yule ana hamasa kama Bongo Zozo. Wewe unafanya mchezo jeshi la mtu mmoja Bongo Zozo. Kwa hiyo mimi nakwambia tu kwamba shughuli ishamshinda basi. Ngoma ikilia sana sisi tunajua mwisho wake upasuka. Ngoma ishapasuka basi tuatupe taulo. Tunasubiri atupe na ikiwezekana tumpe kinjunga cha kurudi shamba kwenda kuangua madafu.
Lakini ana uwekezaji mkubwa kweli, atarudi nyumbani kwenda kuangua madafu.
Upi uwekezaji mkubwa?
Tangazo ya kutosha wewe.
Au sio?
Japo alisema kwenye baadhi ya interview yake wakati anazungumza DW akasema yeye analima, yani matikiti mnaokula mjini hapa yeye analima sana matikiti. Kwa hiyo msishangae vitu vingine, analima mpaka matikiti mnakula.
Hata ofisi yake iliyokuwa inakaa amepewa kama wakfu, sasa hivi anapigiwa hesabu kwa square mita. Shughuli imeisha. Asanteni sana.
Shukrani sana.